Picha ambayo inamuonesha DullaMkabilla akiwa kanisani imezua gumzo kubwa sana mtandaoni. Unafahamu Dulla ni Muislamu eh? Na maswali yamekuwa ni mengi kwa sababu hakuna siku ambayo ametangaza kwamba amebadili dini. Amefanya kimya kimya au ilikuwaje? Sasa ameiposti hiyo picha alafu akaweka tu emoji za msalaba msalaba. Sasa wengi wamekuwa wanaweka mitazamo tofauti. Kuna wengine ambao wanamkejeli, wengine wakimuuliza nini kimetokea ambacho kimefanya leo tunakuona upo hapo. Na ukimwangalia kwenye hiyo picha amepiga magoti, ni kama mtu ambaye anafanya ibada. Unaona? Huyu mwingine amekuja amecomment hapa akaandika, umeachwa mpaka umesahau msikiti ulipo bro, kweli dunia ina makubwa. Mwingine ameandika makubwa haya tusikie tusikitike kidogo. Mwingine ameandika imekuwaje tena bro, kwani nini kimetokea, au umeachwa ndo maana umekuja huku? Unaona? Mwingine akaandika wakubwa tukutane Bunju kwa sababu huyu mtoto naona anataka kutuletea story za yule jamaa wa Hamida. Mwingine akaandika huu ni utani ama macho yangu. Kwa hivyo kumekuwa kuna comments nyingi by the way, kama nilivyosema Dulla ni Muislamu, wengi wanajiuliza nini kimemtokea mpaka amekuja huku, amebadili dini kimya kimya bila watu kujua, ama ni kipi ambacho kinaendelea na kimepelekea yeye kuweza kuonekana leo kanisani.
Yeah, unajua ni picha ambayo wengi lazima washtuke kwa sababu kama unavyosema DullaMkabilla ni Muislamu, lakini ameonekana amepiga magoti kwenye madhabahu ya kanisa kama vile anasali, unajua eh? Lakini bado kuna maswali mengi hatuwezi kujua, aidha amebadilisha dini na kuwa Mkristo au ni vipi, kwa sababu tunafahamu ni msanii, labda kuna ngoma yake moja ambayo pengine video yake imefanyiwa kanisani, na msanii kama msanii kuingia kanisani, kuingia msikitini kwenye kazi ya kisanaa. Tumeshuhudia wasanii wengi wakiingia makanisani, misikitini wakiwa wanafanya kazi za kisanaa, lakini kwa Dulla kwenye picha hii hapo hatuwezi kusema moja kwa moja kama amekuwa Mkristo au ni sanaa. Bado tupo katikati na maswali imekuwa ni mengi. Naona pia hata mashabiki wanakuwa wanajiuliza imekuwaje, ameachwa sasa stress zimemfanya awe Mkristo au ni vipi? Kwa hiyo nadhani tutafahamu tu kama DullaMkabilla amekuwa Mkristo au vipi, lakini mimi siamini kama jamaa akabadilisha dini kama Mkristo. Na ninavyoona siamini yani.
Kwani haiwezekani?
Inawezekana, lakini kwa Dulla ninavyomjua sina uhakika sana, japo inawezekana. So unajua bwana, imani iko moyoni mwa mtu. Pengine amehisi labda hebu niende huku.
Okay. Sawa, wewe unaitazamaje hii picha? Inakufanya pengine utoe mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Anasema maji ya kunywa tunauziwa ni nini, napewa bure.
Sasa umalizie tu kwamba mipira mnapewa bure.
Mipira ya kucheza
Si ndo mambo yenu, unajifanya ujue nini sasa?
sodo au gozi?
I don't know bro, sifahamu I say.
Wewe mzee wa sodo wewe.